Uchumi. Hauwezi kushika chochote kwenye mikono, wameweka mapoza, haushiki chochote, wamekunyang'anya, wamepunguza nguvu ya uchumi kwenye mikono. Mungu atanipa neema na kuanzia Jumatano naanza kufundisha somo la uchumi na kwa nini uchumi unaibiwa na kwa nini watu kwenye mikono yao hawapokei vitu vya thamani. Sasa tukitangaza hiyo semina ya uchumi, ninajua Januari hapa tarehe 1 hapa utakuwa na ushuhuda katika jina. Sasa twende haraka haraka, Zaburi 90, Zaburi 90:14. Tulikuwa tujafungua jamani, changamka, tunaenda na muda. Hii nitafungua saa ngapi? Zaburi 90:14, nataka usome mwenyewe. Zaburi 90 mstari wa 14. Zaburi 90 mstari wa 14. Anasemaje? Tusome kama tunaenda shule, tusemaje? Utushibishe asubuhi kwa fadhili zako, nasi tutashangilia na kufurahi siku zote. Utushibishe asubuhi. Kuna watu tatizo ni moja, akiamka asubuhi ajui ile sala ya Mathayo 6 mstari wa ngapi? Wa 11, utupe leo riziki. Huwezi kuomba hata huo mstari. Mungu anataka akushibishe. Watu wameondolewa shibe. Leo kila mtu anasema maisha magumu, vyuma vimebana, sijui kitu gani. Hakuna vyuma vimebana. Mungu amesema anataka akushibishe asubuhi, anataka akushibishe mchana, anataka akushibishe jioni, lakini kibali kimeondolewa. Hebu tuangalie kibali. Sasa andika hivi. Kwa nini tunatafuta kibali? Kwa nini tunatafuta kibali? Kwa nini tutafute kibali? Namba 1, kibali kinainua. Kwa nini tunatafuta kibali? Kibali kinainua. Kitu chochote utakachokifanya mwana wa Mungu kinahitaji kibali. Hivi unanisikiliza kweli? Unaandika kibali kinainua. Kibali kinainua. Kibali kinainua. Kibali kinainua. Kama unataka kuinuka kiheshima, unahitaji kibali. Kama unahitaji kuinuka kiheshima, wewe ni baba uko ofisini, wewe ni mama uko kwenye ndoa, wewe ni mtumishi uko kanisani, kama unahitaji kuinuka kiutumishi wako, unahitaji kibali. Kibali ni mlango wa kupokelea chochote unachokitaka. Halo? Anasema anataka akushibishe, anataka akuheshimishe, anataka akupe nguvu. Kama unataka hivi vitu, lazima uwe na kibali. Biashara yako sio mbaya, kilichopungua ni nini? Ni kibali. Mwenye kibali hata akiweka kitu ambacho hakionekani, watu watamfuata. Hata akiweka, akiuza nyanya ambayo ni mbichi, mwenye kibali atafuatwa. Kibali. Elimu unayompeleka mtoto wako asome, unalipa mamilioni na mamilioni, anaweza akasoma, lakini akaishia kwenye kusoma na asipate kazi. Kusoma ni jambo lingine na kazi ni jambo lingine. Ndio maana vyeti vimelala. Kuna watu wamesoma, wana madigrii, lakini vyeti vimefungiwa kabatini, hawana kazi. Walichopungukiwa ni nini? Kibali. Sio kazi na kusoma. Kuna mtu hajaenda hata darasa la kwanza, lakini anakalia kiti cha kuzunguka, lakini ana biashara, lakini ana kampuni. Ni nini alicho nacho? Kibali.
Kuna wakati tunakuita kwenye maombi, unatakiwa uombe kibali tu. Hujawahi kuona mwanamke amekaa kama baja, yaani amekaa asomeki, lakini ukiangalia alipoolewa unajiuliza, huyu vipi? Yaani mzuri anazidiwa na mwanaume. Yaani wakisimama hapa na mume wake, mume wake ni mzuri kuliko yeye. Lakini angalia kinachotumika pale ni nini? Kibali, mwana wa Mungu. Kibali ni mgodi. Lazima upasue mawe ukitafuta kibali. Usipokiomba, unaweza ukawa umbo nane na ni mrembo kweli kweli, lakini hamna kitu. Kilichoondoka ni nini? Kibali. Halo? Unanielewa? Nakupeleka, hebu tutambue maisha ya asiyekuwa na kibali, ya maisha ambaye mtu hana kibali. Narukaruka, hili somo ni refu, narukia rukia ili nianze kukufundisha. Kwa hiyo kuna watu wanatembea lakini shida, kibali kimepotea, kibali kimeondolewa. Kuna baba mmoja alitaka mtoto wake awe tajiri sana. Yule baba akamtuma.